Bonjour, bonsoir batoto ya Bwato TV en direct. Ndio situation tuko mwayo hapa Washington leo hii, niko matoka mkazi. Wewe peke munaona gisi neige iko nakuta nafinika gari yangu yote. Mie huyu Michel Menge niko hapa nakuta nafinika gari yangu yote. Sasa ndio niko na chauffeur kwa gari mbele juu nitoke. Maana kufika tu naomba na Mungu ufike salama. Bwato TV en direct. Ndio kwa mbele natoka sasa hivi naingia barabara sasa, barabara yote iko sio kabisa, safisha barabara kule mbele ama aje, ni kwenda tu. Leo nasikia wasemaka Mungu na maombi, Mungu na maombi tu, leo tutafika tu salama, tuko batoto ya Mungu. Gari nabeba manake bwana, ndio situation iko hii, ndio hivyo. Hapa naingia barabara me abaenda kutosha snow me huko kamusari deja kanaonekana kunyuma gari kisingile siku zinapita. Mimi naona vitu vitafika tu salama. Mepa juu kwa mlima kamwa si ile mlima kama nitaipanda ndio hivyo. Nikiona hivi mlima yenyewe iko naletea kasheshe nitapita na natafuta njia ingine. Hapa tuko en direct na Bwato TV Michel Menge tukabonesha situation ya Washington leo. Kisi barabara yote inayala kabisa. Niko napiga break na katala bandu. Sasa kama ndio barabara mkubwa na barabara mkubwa tengeneza haisukuliwa wa. Mama we. Hapa Mungu na maombi wa. Kama barabara itengenezewe. Njoo hivyo. Hakuna hata namna kuongea juu huko naenda bwana sijue kabisa. Bwato TV en direct. Hapa snow kabisa iko inamwangika. Magari tukwenda natia matala ya danger. Antukai ni barabara kubwa, mimi naona habaitengeneze. Sikitia brake njo brake haikamate, frein haikamate kabisa. Sasa mimi naona tu niteremke na barabara kubwa ile. Ndio mimi naona juu huku bwana, hii mlima sitaweza kuipanda. Ile mlima sitaweza kuipanda. En direct na Bwato TV mnaona situation gisi iko. Situation chaotique kabisa. Huko mlima mwa pale mimi naona ile mlima nikisema niende kule sitaweza kuipanda. Waoni kwepo. Tena tu njia ya chini. Njia ya chini kuonana tu. Hapa ni Mungu tu. Juu barabara iko kuterezi sana. Yaani saa hii usipime kupita manjia ya iko na milima. Minjia kwa milima hii siku niko na danger. Omwe tembea njia ya chini hapo ni omwe. Bwato TV en direct hapa ndio situation yenye iko hii. Hapo ukitaka ufunge frein haibani. Depuis saison snow ilianza ndio mara kwanza inamwangika hapa kwetu Washington. Na hata mnaona kishi inamwangika kabisa sana. Hapa tu ni kwenda pole pole tu. Pole pole tu. Ila kwenda pole pole hapa bwana gari yote iko na adabu tu, niwasha kwa matala. Kwa pia unawasha matala. En direct.
Hapa tuko en direct na barabara Washington hapa wakati ya snow njo neige. Naona gisi iko ndio vile. Maana ni kwenda kwendaka be careful. Kwenda kabisa makini. Tuko watu wa Maria, Mungu atasaidia tutafika salama. Tutafika salama sans problème. Hapo banatia matale ko rouge. Hii barabara nilikuwa napenda kutembea nayo hii barabara hii sasa. Gari ya kutosha snow inaanza pita ile. Ndio gari ya kutosha snow. Mbona presha kinywa yulu na snow iko mingi? Telemusha. Ndio ile inapita ile. Hiyo na parua. Kutosha ile nani neje munji. Naona hapo. Kwa ni gonga gonga kwa nizibia, ipende niende hapo. Ndio hivyo. Oh, pana chapa tena kidogo njia. Hapa tuko en direct. Ndabakatia ineta 10 minutes au 15. Tunaenda tu. Ndio situation gisi iko hapa Washington leo hivi. Snow iko mingi kabisa. Yaani hapa matale ko rouge nazibia kidogo. Nataka kufika kunani ya Amazon hapa mbele. Ndio hivyo. Bwato TV en direct, tunasema magari iko napita. Inabeba kumgongo masnow ya hatari. Ndio hivyo tu. Bo, ndawafesha hata 10 minutes muone situation ya barabara gisi iko. Bwato TV ni mtu wa kubaonesha gisi mambo inaendeka. Michel Menge peke kuvola hapa. Me bwana ni kefo kabisa. Na inakuwa mzuri sasa mvula ingine inanyesha, me kama inaanza kauka hivi ndio mubaya na hii bitu. Unaona? Na kisha bayamwanga chumvi, bangemwanga chumvi. Hapo ingekuwa sawa. Biko na chumvi banamwangaka nyo na vikimbiza barabara. Sasa hapa bayamwanga chumvi. Bayamwanga chumvi. Oh, mimi naendelea tu. Endelea tu. Mami kwa sema niache gari hapa. Nikamate bisi lakini sasa ni kwenda tu. Pale mbeko.